Samahani shemeji, kuna ishu moja ambayo nitaka kuzungumza na wewe. Unajua sisi wanawake huwaga ni tofauti kidogo na ninyi wanaume, hususan kwenye swala zima la uhitaji wa tendo la ndoa. Sisi wanawake mara nyingi, yani uhitaji wetu inaweza ikawa kwa mwezi labda mara mbili au mara moja. Sasa ukiingiza na swala zima la biashara kwa sisi wanawake ndo kabisa, yaani unaweza ukakata miezi 2 hujamhitaji mwenzako. Kwa hiyo Vai yuko hivyo alivyo kwa sababu ya vibiashara ndo vinavyomfanya anakuwa busy, ndo maana anakuwa hakupi ushirikiano. Hata mimi niko hivyo, lakini mume wangu ananielewa. Kwa hiyo nimeongea haya kwa sababu kuna vitu ambavyo mdogo wangu Vai aliniambia kuhusu wewe. Nikaona si vibaya nikikaa na wewe shemeji yangu nizungumze na wewe mawili matatu kuhusu hili swala. Usije ukamfikiria vibaya mdogo wangu kwamba labda ana wanaume wengine au labda hakupendi au labda anakudharau. Hapana, sisi familia yetu haipo hivyo kabisa.
Violet.
Shem, si tunaongea mimi na wewe. Why?
Yeah. Vai. Kaa. Wife.
Yes.
Hii ndoa ni ya watu wangapi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Kwa sababu naona siku hizi washirika wamekuwa wengi sana. Sikiza nikwambie kitu. Ndoa ni taasisi inayoundwa na watu wawili, na msingi wake mkubwa huwa ni siri. Siri ambayo inaunganisha wawili hawa na kuwa kitu kimoja. Hasa unapoenda kutoa hizi siri za ndani ya taasisi kwa mtu mwingine, maanake ni kwamba unaenda kutengeneza nyufa kwenye huu muungano. Unaenda kuipoteza kinga ya huu muungano, na matokeo yake utakuwa hauko salama. Siri ni kinga katika ndoa, mke wangu. Najiuliza, umewezaje kuzungumza vitu vya ndani kabisa vya chumbani kwa mtu mwingine? Vitu ambavyo kimsingi vilitakiwa sisi kama wanandoa ndio tukae, tujadili, tutatue kwa maelewano na makubaliano. Kazungumza hapa sister kuhusu masuala ya uhitaji wa tendo la ndoa. Maana yake ni kwamba definitely concept yake akashajua kwamba mimi mumeo nahitaji sana kushiriki tendo la ndoa kuliko kawaida. Kwa hata kama mimi nitakuwa na kipele kwenye makalio au paja, it means tayari dada yako ananijua kwa sababu shanielezea vya kutosha. Kwa sababu ukiweza kuzungumza mambo ya nyeti, it means you can tell anything. Kwa nini unafanya hivi?
Hivi kosa langu liko wapi? Eh? Unajua unaongelea dada, ni ndugu yangu. Anaweza kaficha siri zangu. Sijamwambia jirani wala sijamwambia mtu baki. Nilichokosea ni nini? Kumwambia yeye atushauri.
Wewe hivyo unajisikia hayo maneno ambayo unayatamka, ama unaelewa kile ambacho umekifanya hapa? Mke wangu, hivi una akili sawa sawa kweli wewe? Ni nani aliyekuambia kwamba masuala ya ndani ya ndoa yanapata mshauri kutoka nje ya ndoa hiyo? Ni nani aliyekuambia kwamba imani ya ndani ya ndoa inatafutwa nje ya ndoa hiyo? Kila ndoa ina changamoto zake na matatizo yake, na namna ya kuzisolve sio kuulizia ndoa ya mwenzako, kwa sababu yeye atatumia experience ya matatizo yake kusolve matatizo yako, something which is very wrong. Acha tu dada ambaye unasema ni dada yako na muamini, hata mama yako mzazi sometimes hafai kuwa mshauri mkuu wa ndani ya ndoa yako. Changamoto ya ndoa yako unazimaliza wewe mwenyewe. Ndio maana mko wawili, ndio maana imekuwa ni kitu kimoja. Ngoja nikukumbushe kitu leo, wife. Ndoa sio bango la matangazo kusema kwamba kila ambacho kinatokea ndani basi unatakiwa kila mtu ajue. Ndoa ni kama msitu. Acha kila ambacho kinatokea ndani, waliokuwa nje ibaki siri, wasiweze kujua.
Na ikifikia tu waogope hata kuingia, kwa sababu msitu huo una kinga imara. Kitendo ulichokifanya kwangu ni kama udhalilishaji, kwa sababu I'm not confident enough now, kwa sababu I understand maybe dada yako mimi ananijua vizuri. Ikiwa umeweza kumwambia masuala nyeti kama haya, it means kuna mengi kunihusu mimi ambayo tayari atakuwa anayajua, ambao naye pia sio rahisi kuyaficha kwa watu ambao wanawaamini. It means watakuwa wanajua, na hawa wanaojua watawaambia wanaoamini ili waweze kujua. Kwa hiyo it means tutakuwa tunajulikana for everything. Sijapenda. Yaani mimi nazungumza hapa alafu nyinyi mnaondoka. Ah. Kumbe akili zao zinafanana eh? Hili ni tatizo la kifamilia hili. Ni familia ya ajabu sana. Ha. Aha.
Karibu sana kakaangu.
Asante.
Pia samahani kwa usumbufu, maana tangu juzi nakupigia simu njoo njoo njoo, ila nashukuru umekuja.
Usijali.
Siku hiyo ulipokuja ulivyoongea na ndugu yangu hapa, kiukweli alikusikiliza vizuri sana na kuna namna alibadilika siku mbili tatu, lakini sasa amerudi tena kwenye ile tabia yake. Yaani siku hizi analewa, anafanyaje, yaani anafanya vitu vile vile. Kwa hiyo mimi nimefikiria nikaona wewe ni mtu mwenye busara zako, ndio maana nikakupigia simu uje angalau tushauri, pengine hata kuelewa tena. Kwa maana sisi unavyotuona hapa hatuna mtu yoyote wa karibu ambaye anaweza kutushauri. Kwa mfano mimi mamangu yupo kijijini huko, mamake yupo kijijini, hapa mjini tumekuja tu kutafuta.
Mati, are you okay? Sijui ni kitu gani hasa ambacho umekipitia mpaka unafanya hayo yote. Ndio maana siwezi kukulaumu moja kwa moja, ila sifurahishwi na hayo matendo ambayo unayafanya, kwa sababu mwisho wa siku yote atakuja kukuletea madhara zaidi. Kisaikolojia, I understand kuna kitu ambacho kinakusumbua, kuna kitu ambacho umekipoteza ndani yako, na unajaribu sana kutumia nguvu ya nje kwa ajili ya kukirudisha, nguvu ambayo sio sahihi, kwa sababu inazidi kukuharibu bila we mwenyewe kujua. Unaopata challenge inayokuhusu ndani yako, usitafute external forces kama kunywa sana mapombe, kutumia mihadarati, kujifurahisha katika njia ambazo sio salama. Hizi haziwezi kukutibu isipokuwa zinakuongezea tatizo zaidi. Kikawaida, unapohisi umepata tatizo lolote, unatakiwa binadamu kwanza usipanic, lakini pia usireact moja kwa moja. You need to relax. Unapo relax, maana yake ni kwamba unairuhusu akili yako iweze kujitafakari vizuri, na mwisho wa siku utajipata na utaelewa namna gani ya kuweza kusolve problem yako. Kwa unachotakiwa ufanye saizi, madam, ni kujiingiza maybe katika activities ambazo hazikuchochei kuiathiri akili yako. Unaweza ukafanya meditation, unaweza ukafanya mazoezi, unaweza ukarudi kwa Mungu kutokana na imani yako jinsi ilivyo, pumzika na kula vizuri. Somehow inaweza ikakurejesha taratibu katika hali yako ya kawaida, lakini usijihusishe katika vitu ambavyo vitaisumbua akili yako na vitaumiza moyo wako. I understand umepoteza utulivu wa nafsi na umepoteza furaha ndani yako, so hauhitaji kutumia nguvu kubwa ya nje kwa ajili ya kuvirudisha. Tulia na kila kitu kitakaa katika condition yake. Kathy, wewe ndio mtu pekee ambaye saizi unaweza ukamshauri kitu, unaweza ukamfariji, unaweza ukawa naye karibu kwa ajili ya kuweza kudecrease temper yake. Sawa, eh? Kama ambavyo unamlinda na kumsimamia katika mambo ambayo anayafanya, jitahidi sana pia kuwa makini ili asiingie katika maovu zaidi.
Sawa basi, samahani kidogo.
Alafu Kasi, tabia yako uliyofanya leo sijaipenda. Sasa ndo nini kuanza kumwambia yule kaka maneno kama yale? Eti mimi mlevi, sijui sijaacha ulevi. Sijapenda. We kama ulikuwa unamtaka mtu, ungemwambia tu. Kwani lazima unitumie mimi? Eh? Sitaki.
Sawa Mati, lakini mimi jamani, naanzaje kumwambia mtu kama yule kwamba mimi nampenda? Si ataniona mimi malaya jamani. Na ndio maana nikaamua kumdanganya kwamba wewe una matatizo, umeanza tena ile tabia yako, ili aje basi mimi nipate nafasi ya kuongea naye. Akiwa anaondoka nikiwa namsindikiza hivyo basi nijibebishe bebishe ili anielewe.
Lakini tuachane na hayo. Mimi mwenzio nina changamoto hapa. Hivi unajua Chuga yupo ndani? Na unaona zile ndizi na nyama. Sasa nilikuwa naomba umpikie yule kaka. Ule muda anaopoteza kula hapo, mimi nitakuwa nishamalizana na huyo chizi mapenzi, nisharudi. Kwaona kuomba sana.
Poa.
Ndio maana nakupenda.
Sasa jamani, mi naomba niwakimbie. Muda wangu umeniacha, kuna sehemu natakiwa niwahi saizi.
Ni sawa, kuondoka utaondoka. Lakini tulikuwa tunaomba angalau tie baraka, upate hata chakula, maji.
Oh, sorry, sorry, sorry. Natamani ningefanya hivyo, lakini natakiwa niwahi ofisini, kwa hiyo labda tufanye siku nyingine.
Hayo sio maneno yangu, kwa sababu tulivyoingia humu ndani, rafiki yangu ameniomba nikwambie kwa ushauri uliompa, yeye shukrani yake akupikie chakula. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana sana kwa ajili yake.
Okay. Kwa sababu ya heshima yake nitasubiri.
Si ndio Mati? Mati, si ndio? Aya, dakika moja nakuja.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Bitausi Mnyama. Ni mmiliki wa kiwanda cha uzalishaji wa pombe za kienyeji. Mtaa wote huo hakuna asiyenijua. Mudi alikuja kunywa pombe kwangu. Miezi miwili hajanilipa hela yangu. Na sasa hivi amehama kabisa, simuoni kabisa, amehamia kilabu kingine. Uzuri wake tulikubaliana, asipolipa deni langu na kuja kuchukua godoro. Kwa hiyo bibi amekuja kuchukua godoro langu.
Mama samahani. Kitu cha kwanza, Mudi humu ndani hana anachokimiliki hata hiki kimoja. Na kwanza inakuwaje eti Mudi anaweka bondi godoro na unamwamini kwamba kweli kaweka bondi godoro? Mudi anaweza kumiliki hata godoro kwa mnavyomuona kweli?
Alinihusu dada, akachukua ni godoro.
Nyie wakaka jamani.
Wewe umenisahau? Na kukumbusha tena. Naitwa Bitausi Mnyama.
Jamani. Jamani.
Wewe nakukumbusha tena, naitwa Bitausi Mnyama. Bitausi Mnyama. Jichanganye.
Karibu chakula.
Asante. Mati, hongera sana, chakula ni kitamu.
Asante.
Hivi ulishawahi kusomea upishi? Wow. Basi Mungu amekubariki. Una kipaji kwenye mikono yako.
Asante.
Wewe mbona hauli sasa?
Wewe kula tu, mimi niko sawa. Nitakula hata baadaye.
Katika mila zetu huwa ni mwiko mtu kula chakula alafu kuna mwingine anamwangalia. Kwa hiyo ukitaka niendelee kula chakula kizuri cha leo, pakua na wewe kula.
Sawa.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea?
Hivi hii juice umechanganya nini?
Kuna baadhi ya matunda waga natumia kutengeneza.
Yeah. I can feel it. Na mara nyingi vitu kama hivi kitaalam vinasaidia sana pia hata kusafisha macho. Kwa sababu na feel carrot hapa.
We Mati, yuko wapi huyu?
Amemaliza kula ameondoka.
Sasa kaondoka kivipi?
Amemaliza kula chakula ameondoka. Kwani yeye alikuwa anajua kama anakusubiria wewe? Umekaa huko wewe, mwenzako kakaa muda mrefu hapa akusubiria wewe. Tajua mwenyewe.
Jamani, sasa kulikuwa na maana gani ya kufanya yale yote? Yaani mimi nimekwambia ufanye vile ili upoteze poteze muda, mimi nikimaliza huko nimsindikize niondoke naye. Sasa ndio umefanya nini? Sasa ndo nini? Yaani uchuga huyu. Kumbe anijui. Yaani anajifanya chizi mapenzi. Anajifanya kuniganunda wote tu.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea.
Utakuja nimwache huyu hanijui. Sasa ndo nini?
Inanikunja inanipinda pinda dunia.
Mudi, unajua nakuona. Toa na mikono yako hapo. Sogeza na miguu yako huko. Mikono tena unajisogeza hapa.
Sasa mke wangu, mbavu mimi zinaniuma. Mbavu mimi zinaniuma huku kwenye kiuno kwa chini kunauma.
Mbavu zinauma? Yaani natamani ulale hapo uamke hata umevimba yani. Ili uelewe thamani ya hilo godoro ulilolitoa kwa ajili ya pombe. Hivi kweli wewe mwanaume kunizalilisha mimi hivyo? Watu wanakuja hapa mchana kweupe wanakuja kunitolea magodoro, inaonekana mimi mwanamke naishi maisha ya ajabu ajabu, maisha ya kipumbavu yani. Kwa nini unanifanyia hivyo? Sasa nikuone unasogea hapa. Yaani lala uvimbe hata upasuke hapa. Tabia za mambo ya kudhalilishana tu.
Amka. Amka.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu.
Baby.
Yes.
Nimependeza.
Yeah. You always looking beautiful on that dress.
Sweetheart. Sisi tunatoka. Yes, naenda kwenye sherehe. Jana dada alipigiwa simu na rafiki yake, ana sherehe. Sasa amempa kadi mbili. Kaomba twende wote. Toka jana nikapitiwa tu kukwambia. Kwa hivyo unavyotuona tunatoka saa hizi ili tukienda kule tuwahi, unajua masuala ya usafiri, sijui nini na sherehe yenyewe inaanza saa 1. Kwa hiyo kabisa tutachelewa. Yaani hapa kurudi ni kuanzia saa 6 hivi usiku au saa 5.
Sasa sijakuelewa vizuri, unaniomba ruksa ama unanipa taarifa?
Kumekucha. Na ukishabadilisha sura yako hivyo, hapa utaanza kunisomea maneno mpaka basi. Tunarudi saa 6 usiku jamani. Sio kwamba nakupa taarifa. Jana usiku nilipitiwa. Alafu isitoshe dada tayari kashajiandaa. Siwezi kumwacha aende mwenyewe.
Hivi wife, mimi unanichukuliaje? Unajua mimi sijakuokota tu barabarani alafu nikaja nikakuweka ndani tuishi. Mimi nimekuoa. Nimetoka hapa nikaenda kwa wazazi wako kwa heshima na taratibu zote nimefuata nikakuoa. Na kuna concept moja ndogo sana kuhusu ndoa mnaikosea. Nafikiri labda mtu akienda kuolewa, binti akitoka kwao basi anaenda kuishi maisha ya uhuru kabisa. It's not true. Kinachofanyika pale ni kubadilisha tu himaya. Unatoka himaya ya baba na mama, unakuja katika himaya ya mume. Na kila himaya huwa ina taratibu, kanuni na sheria zake za kuishi. Mifumo ni ile ile. Kwa hiyo hakuna uhuru kama ambavyo mnafikiria. Isipokuwa kuna maelewano kutokana na himaya jinsi inavyoishi. Inakuwaje unajipangia ratiba zako bila kunishirikisha kabla?
Babe, mimi sioni shida hapo. Jana nilichelewa tu kukupa taarifa. Leo nimekupa taarifa. Alafu naenda narudi, sio kwamba nalala huko huko. Ni sherehe ya mara moja, yani tunaenda tu mpaka saa 5 tutakuwa tuko hapa au saa 6. Sasa una panic nini hapo?
Yes, wife. Uko sahihi kabisa. Na mimi najua kama unaenda na utarudi. Na ninajua unaenda na mtu salama. Hiyo sio shida. Lakini jana usiku tumelala wote. Haukuniambia chochote kuhusu hii taarifa. Sasa hizi unakuja tu tena umeshapendeza vizuri na unaambia unataka kuondoka. Mimi kama mme wako, unajua na kufikiria nini au nimejiandaaje na wewe ndani ya masaa 2 yajayo? Na unasema unataka uondoke sasa hivi narudi usiku.
Ah, yaani nisiende? Ah, mimi naenda.
Wewe. Unajua siku hizi naona kama unanizoea sana. Na pengine labda ni kwa sababu hauelewi vizuri concept ya maisha ambayo unaishi sasa hizi kuhusu ndoa. Wife, ngoja nikuulize kitu. Kipindi uko mdogo unaishi na wazazi wako, wakati unataka utoke katika safari zako, ulikuwa unaomba ruhusa ama ulikuwa unatoa taarifa? The answer is ulikuwa unaomba ruhusa. Na mpaka baba yako au mama yako aruhusu ndo unaenda. Hii discipline uliokuwa unaishi nao kwa wazazi wako ndio discipline hii hii unatakiwa uishi nayo kwa mume wako. Mume sio mtu mpya katika maisha, wala maisha ya ndoa sio mapya, ni maisha yale yale uliokuwa unaishi katika utoto mpaka ukuaji wako. Kwa hiyo ili iwe rahisi, Ibebe concept ya mume kama unavyoishi na wazazi wako. Mkono wangu wa kushoto namwakilisha mama yako mzazi, mkono wangu wa kulia namwakilisha baba yako. Kwa ule utii, heshima na nidhamu yote uliokuwa unawapa wazazi wako, unatakiwa unipe mimi vyote kama mume wako. Na ile kupendo, kujali and everything natakiwa ni provide kama walivyokuwa na provide wazazi wako. That's the real concept. Sasa naona umejisahau kabisa kama una mume, unahisi kama uko na kaka ambaye unaishi naye ndani, unajipa uhuru wa kila kitu. That's not true. Sasa nasema hivi, kama ni mimi ndiyo nimekuoa, hakuna kwenda. Lakini kama dada yako huyo ndiyo amekuoa, nenda.
Wewe ndio umenioa na ninaenda.
Vai, nipo tayari. Shem, bye.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora